PACOME amekuwa akifananishwa na mchezaji wa Simba CHAMA ambaye amekuwepo katika ligi kuu yetu hii ya Tanzania bara kwa misimu kadhaa, lakini Haji Sunday Manara ametoa tahadhari kwa ambao wanamfananisha PACOME pamoja na wachezaji wengine. Ametoa tahadhari gani hiyo? Tunapewa nguvu na Saidi Aluminium ambao unaweza kuwatafuta kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Wanapatikana Babati mkoani Manyara mkabala na kituo cha mafuta cha PM. Haji Sunday Manara ametoa tahadhari kwa ambao wanamfananisha PACOME na wachezaji wengine mara baada ya Yanga kushinda ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Belouizdad, na ilikuwa ni PACOME Day. Haji Sunday Manara yeye ameandika hivi: nimeona ataki midfielders wengi waliopata kuja nchini, lakini PACOME hakuna hata anayemsogelea. Ni magician, ni maestro, ni fundi mno ambaye wa kumfananisha na yoyote mwingine ni DHAMBI kama kubaka mtoto wa shule. Anawazidi skills na speed, kisha hafanyi hivyo katika mechi za Ruvu na Mnyela United. Hudhihirisha yeye ni nani hata katika mechi kubwa kama ya jana. Ona alivyowalambisha nyasi hawa wamanga wa watu. Utulivu huu huwezi kuona bongo zaidi ya hususan katika mechi kubwa kama hizi. Usisahau pia umri wake ni sahihi, sio kibabu. You know what? Kisha anasaidia sana hata katika ukabaji, na ndiyo maana tunamuona akizuia pale timu yake inaposhambuliwa. Yoyote yule atakayejaribu kumfananisha PACOME na yoyote yule achukuliwe kama muhalifu mshamba asiyejua kitu kuhusu futboli. Mkinuna na posti zile tano zenu. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akitoa tahadhari mara baada ya Yanga kupata ushindi wa magoli 4-0, na ilikuwa ni PACOME Day, na yeye anatoa tahadhari kwa ambao wanamfananisha PACOME na wachezaji wengine. Inakujulikana vyema PACOME amekuwa akifananishwa na CHAMA ambaye amekuwepo hapa Tanzania kwa misimu kadhaa. Aliondoka akarudi na anaendelea kufanya vizuri, lakini PACOME kwa sasa anafanya vizuri zaidi ya CHAMA.